Naam, habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi.
Mm.
Wachokonozi tunaendelea na kujadili mada za hapa na pale, kupevushana upeo kama Waafrika au wana ardhi ardhi ya asili hii, ardhi ya asili ambayo ni Afrika.
Mm. Mm.
Wachokonozi. Bwana, kwa mujibu wa takwimu kutoka katika vyombo vya habari vya Afrika na vya duniani vinasema sasa kumekuwa na tatizo kubwa la ugonjwa wa kisukari
Mm. Mm.
throughout the world, yani dunia nzima ni takriban watu milioni 800 wameathirika na ugonjwa wa kisukari.
Mm.
Mzizi wa tatizo ni nini?
Mzizi wa tatizo ni stori ndefu kidogo, lakini mzizi wa tatizo ni serikali zinazochaguliwa na watu wanaolinda kura katika kuchagua serikali hizo.
Serikali zetu za Kiafrika.
Kama ni duniani ina maana ni serikali zote, kama ni Afrika ni serikali zetu, kwa sababu kwa upeo wa uelewa wa walimwengu sisi hatuna serikali, tuna viranja wawakilishi.
Okay, naam. Okay.
Kwa hiyo viranja wa wawakilishi wanapokea kila kitu wanacholetewa, na kisukari sio ugonjwa.
Okay. Ni nini hicho?
Kisukari ni mapungufu yanayotokana na kutozingatia mfumo fulani wa maisha, na magonjwa kama kisukari lazima yatokee, maana kuna tabaka fulani la wafalme ambalo limeamua kumonetize humanity, yaani wameamua kufanya utu biashara,
Kwa hiyo utu wa watu wanaotengenezea kuwa ni hela.
kama walivyotengeneza utu wa watu kuwa biashara kupitia religion, vivyo hivyo utu wa watu umetengenezwa kuwa biashara kupitia maradhi yanayoitwa maradhi. Umeona?
Kinachofanyika kwenye kisukari ni nini?
Unapochange mfumo wa vinasaba vya vyakula unategemea utatengeneza nini?
Kwa hiyo
Ni mfumo wa maisha, lifestyle, na mfumo wa chakula
mwili utaenda kinyume na asili.
na asili yake. Kwa hiyo kisukari sio ugonjwa, ni mfumo mbovu wa maisha
Okay. Ambao Waafrika au watu duniani wametengenezewa na tabaka fulani dogo la watu.
wametengenezewa na yes, tabaka fulani la watu ambao limeamua kumonetize humanity. Umeona? That's why ukimwambia mpumbavu yote kwamba hakuna siku ya mwisho wala hakuna kwenda mbinguni, mpumbavu anang'aka, maana hajui waliomwambia anaenda mbinguni ni waliomtengenezea mfumo wa maradhi na wakamtengenezea mfumo wa kemikali hospitali. No.
Nadhani nilikuwa nafuatilia kuna propaganda ambayo ilienezwa miaka mingi kuanzia nadhani kwenye mfumo wa elimu alioleta wa nutrition.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mujibu wa pembe tatu moja ambayo wanaielezea kwamba chini kwenye pembe tatu watu wanatakiwa watumie sana carbohydrate, wanga.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo wakatuaminisha kwamba chakula cha wanga kinatakiwa watu wale kwa sana kuliko vyakula vingine.
Mm. Ndio basement. Yeah.
Kwa vyakula vingine vinavyopanda pale juu itakuwa vilio kwa uchache kuliko wanga.
Ehe. Mm. Ndio maana
Sasa hiyo propaganda imeishi kwa muda mrefu.
nawaambia watu, ogopa sana wahuni wanaovaa suti ili waje kuongea mbele za watu. Watu wakiona hivi tulivyokaa na hii beret hapa wanahisi ni wahuni. Ila wahuni wengi wanavaa suti na kuzungumza mbele za watu. Na watu wanawaamini, maana psychologically wapumbavu wanaamini mavazi ndiyo ukweli, ndiyo ability ya mtu. Sasa hii mambo ya kwamba wanatengeneza sijui pembe tatu carbohydrate ule kwa wingi, huo ulikuwa mpango mkakati wa kutengeneza magonjwa.
Wanga. Okay.
Kwa sababu unaponiambia ule carbohydrate, ule wanga kwa wingi, tunaangalia tunakula wanga kwa wingi katika generation ipi? Maana wanga maana yake ni kwamba unazalisha nishati nyingi kwenye mwili, na tuko kizazi ambacho hatufanyi kazi ambazo ni physical activity nyingi, hatupasui kuni, hatufyatui, hatuendi shambani, hatufyatui matofali, hatutembei kilomita 20 kwa siku.
Okay, hatuendi shambani.
Sasa nakulaje wanga inakuwa basement kwenye chakula changu?
Okay. Na umetengenezewa ajira, white collar job.
How? Ehe. Sio ajira tumetengenezewa, maana watu wengi wanadhani eti wanaugua kisukari wanapoenda kwenye ajira. Watu wanaanza kuugua kisukari wakiwa shuleni. Maana wewe nikuulize swali, kwa nini shule tunakula ugali maharage?
Why ugali maharage? Why wali maharage? Kwa nini?
Ni vyakula ambavyo tumeadapt kutoka kwa nadhani mifumo ambayo tangu ipo.
Ni mfumo wa kitumwa na watumwa wanaendeleza hiyo mifumo. Kwa nini tule wali maharage?
Kwa nini wanafunzi
Ugali maharage, kwa nini watoto wale shuleni? Kwa nini wale makande shuleni?
kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini? Hebu watuambie reason.
Nadhani afadhali hata makande kwa sababu pengine yana protini kwa mbali.
Sawa tu tuambizane huo ugali maharage. Why kiwe chakula kikuu cha watoto shuleni?
Why? Lakini
Kwa hiyo visukari, mimi nikiangalia mfumo wa maisha havianzii watu wanapomaliza shule, inaanza kuanzia shule na ngazi ya familia. Maana tayari wahuni wameshatengeneza basement ya triangle kwamba chakula kikuu kinatakiwa kiwe wanga.
Kwa carbohydrate.
Lakini watu hawajui kwamba wanga ni nishati. Unapokula wanga, maana yake ufanye kazi huo mwili kumaliza hiyo wanga ambayo umeingiza.
Wanga isambae mle ndani.
Isambae ifanye kazi, maana inakuzalishia nishati, nguvu. Sasa hii wanga
Na isipotoka au isiposambaa nini kinatokea sasa?
sasa isipotoka itaenda wapi?
Ndio hapo inajilundika sehemu.
Ina maana lazima itafute space kwenye mwili iweze kukaa. Na lazima viungo vya ndani vya mwili ambavyo vinahusika kuchakata hiyo wanga vikizidiwa, unadhani vitafanyaje? Vitasizi, vinafeli.
Vinafeli.
Kwa ndo maradhi hayo yanatokea kwa sababu kuna wahuni walitengeneza hiyo, wakaambia watu kula kulingana sijui na triangle ule wanga kwa wingi. Ndio maana unaona kwenye familia zetu za Kiafrika hizi chakula cha wanga ndiyo basement. Ugali mwingi, mboga tutaulizana na jirani yaliyomo yamo.
Kwa mbali.
Lakini yote ni mifumo.
Na.
Kwa ukisikia watu milioni 800 wanaugua kisukari, ni mfumo uliotengenezwa.
Na.
Sio kwamba eti ni maradhi kama wapumbavu wanaosema ni nyakati za mwisho, shetani, la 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 la. Amna, ni mfumo watu wamedesign. Maradhi ni mfumo uliodesigniwa na watu.
Watu wamedesign wao wenyewe.
Yes. Umeona? Ili tuweze kukutawala lazima tumonetize your humanity.
Naam. Mm.
Tutawale kula kwako, tutawale furaha yako, maradhi and so forth.
Okay. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni mchezo ambao umechezwa na tabaka fulani la watu.
Okay.
Yes.
Sasa of course katika kujadili haya mambo wamefikia point mpaka hizi mbegu nadhani zimekuwa wameharibu asili yake. Nadhani issue ni hiyo hiyo, kuharibu vinasaba fulani ambavyo viko tofauti na asili.
Ndio. Issue ni kuendelea kumonetize humanity, kuhakikisha kwamba mwanadamu wengi hawaishi katika ukuu wao ili watu wachache waendelee kunufaika.
Mm.
Lakini nasikitika kwamba bado nao ni upumbavu.
Mm.
Wanaofanya hivyo ni wapumbavu tu. Ndio wamekaa kwenye mamlaka, lakini ni wapumbavu wa upeo wa uelewa.
Lakini mpaka lini watakusanya vitu vyote wanavyovihitaji? Labda
Si ndio tunasema ni upumbavu wa upeo wa uelewa. Yes, ni upumbavu.
lakini
Unajua unaweza ukawa umevaa suti na tai lakini ni mpumbavu uliyechangamka. Yeah.
mm.
Kwa ndio hiyo ndio maana hiyo tu. Sio kwamba wana akili timamu, ni wapumbavu.
Mm. Lakini wanawaita kama ni watu ambao ni secret society ambazo zimepevuka, zimewahi, yani familia chache ambazo zimebahatika, sio zimebahatika, zimeamua kuitawala dunia katika masuala ya nyanja hizo za vyakula na nyanja zingine. Wameamua kuitawala, labda kutawala ndio akili.
Sio secret society, hizo ni stupidity society. Secret society, najua secret society zote zimeanzishwa ili kuneutralize huo mfumo wa uonevu kwa watu wengine.
Mm.
That's why zikaanzishwa secret societies.
Mm. Okay.
Lakini hizo ambazo zinatengenezwa mifumo zile ni stupidity societies.
Okay.
Yaani taasisi za wapumbavu ambao wana mamlaka na bunduki na mabomu.
Okay.
Umeona bwana?
Mm.
Unajua hata vichaa wanaweza kuvaa suti. Yeah.
Mm. Wachokonozi.